Akiwahimiza viongozi serikalini kuwatumikia Wakenya wapiga kura kwa heshima kwani wao ndio walioweka mamlakani.
Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hata hivyo akionekana kutengwa katika hafla hiyo, naibu huyo aliyebanduliwa akitambulishwa tu na kunyimwa nafasi ya kuzungumza. James Mwangi, Undugu TV.
Tusalie huko huko Embu, mtazamaji, na viongozi kutoka kaunti hiyo ya Embu wamejitokeza na kutoa maoni yao baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki kuikosoa serikali kutokana na visa vya ufisadi, mauaji ya kiholela na ahadi za uongo. Viongozi hao wameonekana kutoa hisia kinzani. Mbunge wa eneo hilo la Manyatta Gitonga Mukunji akipongeza ama akidokeza kuwa kanisa lina haki ya kuikosoa serikali iwapo haitekelezi wajibu wake ipasavyo, ambapo pia aliwakashifu viongozi wanaowakosoa ama wanaowakosea heshima viongozi wa makanisa nchini. Hata hivyo, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kaunti hiyo wameonyesha kughadhabishwa na hatua hiyo ya viongozi wa kanisa Katoliki.
We are concerned that our leaders within the church are not objective in their criticism for the state, because for us to have a balanced state, we expect that we will have those that criticize as well as supporting the initiatives that are beneficial to the people. We expected them to call out on their congregations and support the state on the initiatives that are beneficial to the people. For example, we are now in the short rains, and we expected also that the same bishops would call out on the congregations to take advantage of the short rains, to take advantage of the subsidized fertilizers, so that we work towards food security in the country. We expected that the bishops would encourage their congregations to register en masse, considering that the registration has a 90-day window.
Kanisa ikiongea inaongea kulingana na vile raia wanaongea, na ni vizuri sisi kama watu wale wamepewa nafasi ya uongozi tukisikiza, tusisikize tu tuseme huyu anachukia sisi, tuende kwa direction ya kusema hii maneno inaongewa, shida iko wapi? Singetaka tupate nafasi ya kwamba sisi kama viongozi tunatusi ama tunaingilia kanisa kwa sababu wameongea. Ile kitu tunafaa ni kusikiza, na after kusikiza tuweke either vitu straight zikuwe zinaeleweka, ama tuwaambie maneno iko namna hii na namna hii.
Na kutoka Embu mtazamaji, sasa tunachukua pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke, kwa kuwa tukirejea nitakuwa na kufahamisha kuhusiana na kilio cha haki kutoka kaunti hii ya Machakos. Usiende mbali mtazamaji.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200.
100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Familia moja katika eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos inasaka haki baada yao kufurushwa kwenye ardhi wanaosema ni urithi kutoka kwa babu yao. Kulingana na William Sila Mutiso ambaye ni mpwa wa familia hiyo, baada ya kupitia dhuluma kutoka kwa wajomba wao, familia hii ilielekea mahakamani ili kupata haki, ambapo wahusika sasa wamepuuza amri ya mahakama iliyowaagiza kuwagawia sehemu ya ardhi hiyo. Na jinsi Isaac Musyoka anavyoarifu, inasemekana mzozo huo wa ardhi ulianza punde tu baada ya babu yao kuaga dunia.
Katika eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, familia hii itaendelea kutaabika baada ya kufukuzwa na wajomba wao kutoka kwa ardhi ya urithi ya babu yao kwa tuhuma kuwa ni upande wa msichana na mama yao hakuwa ameolewa.
Twende, tumekataa.
Mimi nimekataa.
Na mimi nimekataa.
Na mimi nimekataa. Afande, I will appear myself tomorrow.
Kana kaika mwetu ya mwetu. Hata wameninyang'anya mahali mimi. Mama mtoto huyu ndio amelala hapa.
Ndio maana nilikuwa nauliza shamba wamekubali.
Shamba iko wapi? Shamba ya nani amepatiwa hiyo kasehemu ajenge hiyo nyumba? Hana shamba hapa.
Kulingana na William Sila Mutiso, mpwa wa jamaa hawa na ambaye ni mmoja wanaoendelea kutafuta haki, mzozo huu ulianza baada ya babu yao kuaga dunia, ambapo wajomba wake waliwafukuza kutoka kwa boma hiyo.
Hapa ndio nimelelewa na hapa ndio mamangu amezikwa na hapa pia ndio mtoto wangu amezikwa na ndio brother yangu amezikwa. Lakini ilifika mahali wakati my grandfather alikufa, my uncles wakanifukuza wakiongozwa na uncle moja anaitwa Mackenzie ambaye ni mziki. Akanifukuza mimi nikaenda kujenga huko Tala.
Hata ushinda akinipika juu ya hii shamba. Huyu mtu hata niko na bidiri yake.
Ana shamba.
Shamba alipatiwa sehemu gani? Si hapa tu amejenga.
So hizo shamba zingine
na mama
Na mama na akamukulu.
Hapo siko.
Akamukulu.
Mimi kwangu mahali nipewa na
mama.
Hakuna.
Iko.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baada ya kupitia dhuluma kutoka kwa jamaa zao, familia hii ilielekea mahakamani ili kupata haki na mahakama kutoa amri ili familia hii kugawiwa sehemu yao ya ardhi, ambapo jamaa zao wamepuuza amri hiyo na kukataa sehemu hiyo ikigawanywa.
Tumekuwa kwa case, court case hapa Machakos High Court na orders zimekuja kwamba nirudishiwe shamba yangu, nirudishiwe pia ile nyumba nilikuwa nimejenga nikiwa kijana, na pia my grandmother ambaye pia alikuwa amefukuzwa na kawa yake katakata na hiyo wanaume arudishiwe.
Koti imesema huyu apatiwe hii nyumba afungue ingie. Ule ngojea kidogo.
Sindu tela ukangamiwa mwana mwetu. We mwana tiete na wa mwetu. Enda ukotumela mali ito. Akiwi kindu tetekila.
Familia hii ikibaini kuwa itaelekea tena mahakamani hadi haki ipatikane, wakionyesha hofu baada ya wajomba wao kuwapa vitisho.
Court order tumejaribu kwenda kuserve those my uncles, wamekataa, wametutusi, wametuthreaten kwa sababu sisi ni law abiding citizens. Tumetoka hapo nyumbani, tutarudi kwa mahakama ili mahakama itueleze vile inafanyanga, kwa sababu hiyo inaitwa contempt of court.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU unanuia kurejelea mgomo wao kuanzia mwezi ujao wa Disemba, ukishinikiza serikali kutekeleza mkataba wao kurejea kazini. Akizungumza akiwa mjini Kisii katika ama wakati wa mkutano wao wa kila mwaka uliohudhuriwa na madaktari kutoka kaunti za Nyanza, katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah amesema kuwa serikali haijatimiza matakwa yao, jambo ambalo litawalazimu kuanza mgomo wao mwezi ujao. Baadhi ya matakwa hayo ni malipo kwa madaktari wanagenzi, kuongezwa kwa mishahara pamoja na kupandishwa vyeo kwa madaktari.
Without contradiction, that if government does not respond to our demands or the things that we implemented, because we have initiated a contempt against all the governments, 47 government and national government, that if they do not comply to this, that for sure in December we will have a nationwide strike. 2024 will go down in the history as the only year that doctors had to go on strike twice, because they've gone on strike for 56 days and signed an agreement with the government who have given the same agreement a while back.
Today, as members of KMPDU Nyanza, as members of KMPDU Migori County, as members of KMPDU Siaya, we are issuing a warning shot, what we call a bad shot. Migori County, we are going to have a strike in the next 14 days unless all the issues in our strike notice are addressed as a matter of urgency.
Naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametetea hatua ya serikali ya kitaifa kulinda shirika la Gates Foundation, akisema hatua hiyo inalenga kuwezesha mashirika ya kimataifa kustawi humu nchini. Mudavadi amesema kuwa agizo la haki kwa shirika hilo lililochapishwa katika gazeti rasmi la serikali tarehe 4 mwezi Oktoba linalenga kuimarisha miradi yenye manufaa makubwa nchini. Mudavadi vilevile ameeleza kuwa shirika hilo limeafikia vigezo vyote vya kisheria na kwamba mkataba wake na Kenya uliidhinishwa na baraza la mawaziri.
I wish to clarify with utmost respect the rationale behind our decisions. Diplomatic privileges and immunities are tools, not trophies. They are meant to facilitate the seamless operation of organizations that advance public good, much like the foundational principles of the Vienna Convention. These privileges are not a blank check, but are carefully calibrated mechanism to enable organizations like the Gates Foundation to deliver impactful programs without bureaucratic hindrance. Your financial and technical support to the health sector has helped to improve access to quality maternal and child health, HIV/AIDS, and malaria programs. We also appreciate your investment in tools, technologies, and market infrastructure that improve the productivity of smallholder farmers and enhance their ability to adapt to climate change. Your intervention has greatly enhanced their livelihoods through better knowledge and incomes. Furthermore, we recognize your contribution to expanding the reach of digital financial services and payments, particularly to small and medium-sized enterprises.
Zaidi ya wanafunzi 80 kutoka shule ya msingi ya Kalongola kwa sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada yao kupokea msaada wa sare za shule, vitabu na viatu kutoka wakfu wa Fajola. Hatua hii ikionekana kuwapunguzia wazazi wao mzigo mzito wa kununua bidhaa hizo, sasa wakisalia na kibarua cha kulipa karo mapema mwakani. Wazazi wa wanafunzi hao wakishindwa kuficha furaha yao na kuishukuru wakfu wa Fajola kwa ukarimu wao katika kusaidia kuimarisha viwango vya elimu nchini.
Huku wanafunzi wengi katika shule za msingi wakikosa kwenda shule kutokana na ukosefu wa sare sawa na bidhaa zingine za muhimu. Wakfu wa Fajola umetoa msaada wa sare za shule, Na vitabu kwa wanafunzi 80 wa shule ya msingi ya Kalongolo, eneo la Mwala, kaunti ya Machakos.
We supplied, or rather we gave a school uniform to 80 pupils, both girls and boys. We also gave stationaries.
Kulingana na msimamizi wa wakfu huo John Kiama, lengo kuu la kuanzisha mradi huo ni kuwasaidia wanafunzi walioko katika shule za mashinani kuendeleza masomo yao. Msimamizi huyo ameongeza kuwa wanapania kuendeleza mradi huo katika kaunti mbalimbali nchini ikiwemo kaunti za Embu, Kisumu, Nairobi miongoni mwa kaunti zingine.
More of a motivator or more of a catalyst for them to be attending school, because now students would have an excuse of staying home because mwanafunzi anasema mimi sina uniform, at least sasa atakuwa na uniform. Okay, what we've done so far is in Ukambani, but fast forward to 2025, we are hoping to outscale and so that at least we can go to other counties, Embu County, Nairobi County, Kisumu County, Kakamega County.
Wazazi na wanafunzi wa shule hiyo ya Kalongolo nao wakionyesha furaha yao baada ya kupokea msaada huo, wakikiri kuwa utaimarisha hali ya masomo kwa wanafunzi kwa kuwasaidia kusalia shuleni katika kipindi ambacho wanahitajika kuwa shuleni. Vilevile, mwalimu mkuu wa shule hiyo Robert Chale amedokeza kuwa mradi huo umewapunguzia wazazi wa eneo hilo gharama, akisema kwamba sasa masomo yataendelea bila kutatizika.
Nafurahia sana kwa hii foundation ya Fajora kuleta hii mradi kutusaidia katika kutupunguzia gharama.
Nafurahia sana ya kwamba mmetupa kalamu, vitabu.
Now I'm sure by next year they will be stable and learning will be comfortable.
Chifu wa eneo hilo ameelezea baadhi ya changamoto zinazowakumba wazazi wa shule ya Kalongolo ikiwemo ukosefu wa ajira na karo, na kutoa wito kwa wadau mbalimbali kusaidia kutatua baadhi ya changamoto hizo.
Wazazi walipunguziwa mzigo wa kununua uniform by next year. Hawana mapato ya kutosha kwa sababu kuna hii school uniform pamoja na chakula ni shida. Tunaomba kama kuna mwingine ambaye ako na roho ya kusaidia hii shule inataka usaidizi.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Naam, huyo ni Sebastian Maria ambaye ameondoka na taarifa hiyo. Tusonge mbele. Wanajeshi wa KDF waliostaafu wamehimizwa kuhakikisha wanahifadhi stakabadhi zao za kiusalama kwa umakini, kwani zina umuhimu mkubwa katika kupata huduma na mafao yao. Mwenyekiti wa chama cha wanajeshi waliostaafu kaunti ya Siaya, Boniface Kotaya, amesema baadhi ya maafisa waliostaafu wamekuwa wakikumbwa na changamoto si haba kutokana na kupoteza stakabadhi hizo kama vile vyeti vya kuondoka kazini ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kushughulikia malipo yao.
Umoja hata mmefanya nimekumbuka vitu vingi sana pale tulikuwa kwa jeshi.
Wakina mama, yule wa mwaka kama angelikuweko angewaeleza zaidi. Tusibaki nyuma ama msiwachwe nyuma. Sio kuwa mume wako pengine amekufa unawachwa nyuma. Muungane pamoja ili baadaye pia watoto wetu wale mabwana zao pengine wameaga ama bibi zao wameaga wasaidiwe, wapate namna ya kusaidiwa.
Wengi wetu tukisha retire, tunasema soldier never die, lakini anaenda kunini? Kupumzika. Veteran kama mimi hajui document ziliwekwa wapi, mpaka discharge certificate hujui iko wapi. Utasaidika kivipi? Hii ndio kitu mimi nahimiza. Weka document yako pamoja, ikiitishwa inainua mara moja na unafanya hiyo kitendo na unangojea, utacheka. Results ikikuja, dada yangu ama ndugu yangu utafurahi.
The objectives of the organizations are be able to create a special fund to rescue members and their families in time of distress. Saidia wenzetu ambao wako na shida, na tunafanya hiyo. Na Inalumiro hapa tunaifanya vizuri sana.
Special thanks to all of you for your dedication And the commitment in serving our country in your heydays, because it is not easy to juggle between the family and the demands of your job.
Naam, ni hayo tu tuliyoweza kukuandalia usiku wa leo. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda. Nimekuwa naye. Naam, ni hayo tu tuliyoweza kukuandalia usiku wa leo. Nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Kwaheri kwa sasa.
Umoja